Everybody, it's another beautiful day. Tumekutana kwenye bonge moja la show inaitwa Kitaa na Wana. Ni show fulani hivi ambayo ina make headlines here and there in the town. Ungana na mimi, utakuwa na host wako nafahamika kama Felix. Unaweza kunicheck Instagram kupitia lion_tz. Na leo kama kawaida tumekutana Kitaa, tumekuja kupiga story mbili tatu na mchizi hapa ambaye anafanya game la muziki wa Bongo Flava na muziki wa rap. Bwana, mambo ni aje?
Ase poa.
Mission ni vipi lakini?
Mishe fresh.
Watu wanahitaji kufahamu wewe ni nani, unafanya mishe gani hasa?
Okay, mimi naitwa Tommy Tiger, ni msanii wa hip hop. Natokea Temeke, au sio bana? Yeah.
Anaitwa Tommy Tiger, anafanya muziki wa rap, anatokea kipande hiki hapa hiki cha Temeke. Ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hiki. Show inaitwa Kitaa na Wana. Unaweza ukaicheck online kupitia Yambazi TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu pale kwa info na updates zote zinazotuhusu sisi. Una muda gani tangu umeanza game katika game hili la rap?
Muziki nimeanza 2014.
2014. Na hivi na kwa nini umekuwa mwanamuziki? Kwa nini usingekuwa labda bus driver au issue nyingine yoyote?
Nimekuwa mwanamuziki kwa sababu muziki naupenda na ni kipaji changu.
Na ni kipaji chako.
Yeah.
Sasa ningependa kufahamu, je, unaishi nyumbani kwa wazazi au labda unajitegemea mwenyewe kama kijana?
Mimi kama mimi najitegemea, siishi kwa wazazi.
Hauishi kwa wazazi. Vipi kuhusiana na masuala ya management?
Management sijapata kiukweli.
Hujapata?
Yeah.
Ya, labda unaweza ukahisi labda ni kwa sababu gani?
Sababu ambazo sijapata management ni kwamba sijakutana na wadau.
Naam.
Umeona, kwa sababu muziki kama muziki nafanya mimi kama mimi.
Sawa.
Umeona bwana. Ila kama nikikutana na mdau yoyote akapenda kazi zangu, niko tayari kufanya naye kazi.
Ni challenges zipi ambazo unaziface ukiwa wewe kama msanii?
Challenge ya kiukweli nakutana nazo nyingi sana kwa sababu kama nilivyosema sina management.
Na.
Pesa kurekodi natoa mwenyewe. Umeona, sometimes nakuwa sina, inabidi ni force nipate. Sijafanya video. Umeona, nahitaji pia nifanye video. Umeona, hiyo pia ni challenge kwa sababu sijapata pesa kufanya video. Promotion pia inabidi nifanye promotion.
Yeah.
Umeona, hizo ndo challenge kubwa ambazo nakutana nazo mimi kama upcoming artist.
Na we labda unahisi ni njia gani hasa unaweza ukaepukana na hizo changamoto?
Njia ya kuepukana na changamoto kiukweli ni hivyo tu, kupata wadau ambao wakiweza kunishika mkono.
Na wadau.
Umeona? Ya, ndo njia kubwa kwa sababu kila mtu au msanii yote ambaye anaanza anapenda afike sehemu fulani. Kwa hiyo kama nikipata mtu au mdau kunishika mkono, kuna vitu baadhi vitafanyaje, vitakuwa sawa.
Na hivi ningependa kufahamu ni msanii gani ambaye anakuinspire sana katika game hili la muziki?
Kiukweli kabisa alikuwa ni marehemu Albert Mangwair ndo alikuwa ananiinspire sana, ila wapo wengi, Professor J, Fid Q, One The Incredible, Stereo, Nikki Mbishi, ni wengi sana, lakini main alikuwa ni Albert Mangwair.
Yeah. Hivi kama ungepata fursa ya kufanya collaboration na msanii mkubwa hapa Bongo, wewe ungefanya na msanii gani?
Yaani msanii ambaye napenda kufanya naye kazi kiukweli, hata kama sasa hivi ananisikia, au sio bana, Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Ya, natamani sana nifanye naye kazi yule dada.
Na kwa nini Vanessa Mdee asiwe labda Fid Q, asiwe labda Rayvanny? Kwa nini Vanessa Mdee?
Kwa sababu Vanessa Mdee ni msanii wa kike wa pekee Bongo ambaye ameweza kuvuka.
Mipaka.
Ya, amevuka mipaka, yuko mbali. Na kama nikifanya naye kazi hata mimi pia nitafanyaje? Nitaenda huko ambako yeye yupo.
Yo, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Kitaa na Wana, na leo tumekuja kupiga story na mshikaji wetu hivi ambaye anafanya muziki wa rap. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu for info na updates zote zinazohusiana na kipindi chetu cha Kitaa na Wana. Jina lako uliniambia ni nani?
Naitwa Tommy Tiger.
Tommy Tiger. Ni wewe hivyo unahisi labda malengo yako hapo kwenye muziki haswa ni kufikia level gani haswa?
Kufika mbali.
Kufika mbali. Kufika mbali na kuna ile mbali ya namna nyingi, unaweza labda ikawa unakufahamu tu nchi sawa, alafu mipakani huko hawakufahamu. Je, wewe unataka kuwa ni wa ndani au na nje ya nchi?
No, mimi nataka nijulikane Afrika mpaka dunia.
Afrika mpaka dunia.
Yeah.
Katika muziki ni kitu gani ambacho kina kudiscourage sana?
Kitu ambacho kinanikata kiukweli ambacho sikipendi sana. Wasanii wengi ni waongo sana. Waongo mno, yaani watu wana fake sana maisha. Unajua sasa hizi wote wamekuwa wako pande mbili.
Yeah, sure.
Mtaani ama uswahilini na mitandaoni. Unapoona mitandaoni na huko anakoishi maisha halisi tofauti. Umeona?
Wewe sasa unazungumziaje katika situation msanii anavyoishi Maisha mawili tofauti, yani kimtandao na kinyumbani nyumbani. Wewe hiyo situation unaiona vipi?
Kiukweli sio nzuri kwa sababu umeona unaweza kukuta msanii ana fake maisha the way ambavyo alivyo halisia yake, na katika mitandao wengi wanakuwa wanalenga kwamba labda mfano anajibrand kwamba aonekane kwamba ni mkubwa.
Yeah, sure.
Umeona?
Yeah, sure.
Wanazima magari ili alikuwa wengine hawana magari. Umeona bana? Ndio hivyo, sometimes nguo nini, mambo mengi, umeona bana? Sasa vile vitu vinakuja kwa cost baadaye kwamba kuna msanii mmoja nilimsikia, sitaki kutaja ni nani jina lake na katika interview gani sikutaja. Alisaini mikataba, au sio bana, na mtu ambaye alimpata. Baada ya hapo mkataba ulikuwa na muda mrefu, umeona? Baadaye alikuja kuonekana kwamba anaanza kulia katika interviews, au sio bana, akitia huruma, akionyesha kwamba sasa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kimemcost.
Yeah, sure.
Umeona? The way ambavyo alivyokuwa na uhalisia wake tofauti. Umeona? Ndio kitu ambacho kinanikata sana katika wasanii wetu wa kibongo.
Na hivi Tommy Tiger, nishawahi kusikia kwamba unalala studio. Hichi kitu ni cha kweli?
Kwa studio nishalala sana.
Ushalala sana.
Na nishalala sana kipindi kile tunaandaa album yangu ya kwanza.
Ah, labda mimi nishasikia tetesi kwamba mshikaji amefukuzwa kule, kodi kashindwa kulipa, kwa na studio kwa S Black kule.
Hamna, sio hivyo bana. Unajua nini?
Naam.
Kulala studio kwa msanii ni kawaida kwa sababu kuna session za usiku. Sometimes tunarekodi mpaka saa 8. Umeona?
Yeah.
Sasa huwezi kurudi nyumbani. Inabidi tu ulale kukuche uondoke. Kulala studio kitu cha kawaida. Hata kina Jay-Z wanalala babu studio, itakuwa mimi.
Ah, vipi kuhusiana na masuala ya familia? Je, una mke, mtoto labda?
Sina mke, sina mtoto, na mchumba.
Una mchumba? Na huyo mchumba ni official hadi kwa wazazi au ndo mnaminya?
Mimi niko real babu, ni official kwa wazazi kabisa na ndugu na jamaa na marafiki.
Ah. Ya, yo, kama unaungana nasi, show hii hapa inaitwa Kitaa na Wana, ipo online kupitia Yambazi TV. Twende break fupi, tukirudi tunaendelea na show kama kawaida. Stay tuned.
Bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dula Kabweta, nataka nipige nyimbo inaitwa Neema. Iliimbwa na Kidumule, sikumbuki ni bendi gani.
Usipate tabu Neema, haya uliyoyafanya siyo mageni hapa duniani yo. Ikiwa ni kupendana mama, wapo waliopendana kama watoto mapacha. Ikiwa ni mapenzi bibie, wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Kumbi kumbi yo. Wanapendana sana hata wakati wa kutembea utawaona bibi mbele bwana nyuma. Lakini sio ajabu hata pacha hutokea wakati wakakosa kuelewana. Tena kwa kiapo Neema, sembuse mimi na wewe. Tafadhali yako nimeipokea kwa mikono miwili yo, tena bila ya kinyongo moyoni mwangu Neema. Hata shemegi zako kitimtim na ngunde niliwatuma waje wakupe salamu zangu bibie. Ingawa roho iliuma mama uliponielezea kwamba bwana uliyezaa naye yupo. Kwa hiyo nisije nyumbani kwako, wala kazini nisikufuate, wala kusalimiana na mimi hutaki, japo twafahamiana.
Hivi Tommy Tiger, unalizungumziaje hili game letu la kibongo bongo hili?
Game sio mbaya wala sio nzuri. Namaanisha hivi kwamba sasa hivi uzuri wa mziki watu wanamaliza mitandaoni. Umeona bana? Na akaunti ya YouTube ndio hii.
Yeah.
Umeona bana? Bila hii Zamani hayakuwepo haya mambo. Huo ni uzuri wake, au sio bana?
Yeah, sure.
Na vile vile kuna mambo kama ma Instagram, Facebook nini yanawasaidia sana wasanii. Huo ndio uzuri wake sasa hivi katika game. Na pia ubaya wake, pia mitandao watu wanaiendesha sometimes vibaya, unaweza kukuta wasanii nusu uchi nini, umeona?
Ndivyo sivyo. Yeah, sure.
Kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Mazuri yake ni hayo, kazi zinafika zinawafikia, uhangaiki tena kwenda radio kupeleka ngoma na nini. Ubaya wake ndio hivyo, dada zetu pia wanakaa sana uchi. Umeona man?
Na ndio. Na hivi unaweza ukawashauri nini hasa wasanii ambao bado wanaogopa kuanza mziki lakini muziki wanaujua?
Mimi naamini kwamba kama mtu una kipaji, hakuna mtu atakaye kushika mkono kwamba nikupeleke studio mwenyewe utatafuta. Mimi wakati naanza kurekodi, mimi mwanangu nimeanza kurekodi tangu niko standard 7. Umeona? Sema sikuwa official msanii, nilikuwa napenda tunaenda na rekodi, naendelea na mambo yangu ya shule.
Umesema umeanza mziki tangu uko darasa la saba, right? Na kipindi hiko ambacho umeanza kurekodi, I mean, wazazi walikuchukulia vipi hilo swala?
Mziki official nimeanza mwaka 2014 kama nilivyokuambia mwanzo.
Ndio.
Lakini ile kuupenda na kuanza hata kurekodi ni zamani sana.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Na kuhusu wazazi kunisupport, mimi nakumbuka wakati niko darasa la 7 2006, au sio bana? Kwenye graduation nilipata nafasi ya kuperform, ya kuimba, na mama yangu alikuwa ni mwalimu katika shule ambayo nilikuwa nasoma.
Yeah. Ah.
Ndo mara ya kwanza ananiona mwanae naimba. Wakati tumerudi nyumbani akaniambia nilikuona pale kwenye stage unaimba. Nikamwambia ndio mimi napenda vile. Akaniambia basi sawa, usisahau shule, lakini pia kama unapenda muziki endelea kufanya. Baba pia alinisupport, yani fresh.
Ah. Basi ni kitu kizuri. Yo, kama unaungana nasi hivi sasa, show hewani ni Kitaa na Wana, available on YouTube on Yambazi TV. Twende break fupi, alafu tutarejea tuendelee kufanya manyama yetu. Tumerejea tena ndani ya show letu la kibabe on Kitaa na Wana, na sasa hivi ni mida ile ya michano michano nini. Eh bana, nataka rap kidogo, yani ile nataka flow tiririke, yani unajua.
Na vipi bwana? Okay, ngoja tuweke instrumental basi hapo kidogo.
Mradi watu wajue kwamba mtu huyu.
Yo. Uh-huh. It's TOMMY TIGER in the building. 1 2 Guangzhou. Yeah. Yo, skiza. Yo. Nikichana wanachana kama sitachana tena, ndo maana kwenye beat nasikika vyema, ni live kasinema, hizi rhyme nazotema, naposimama wasimami, lango lazo pema, mimi ni MC mwenye kila type of flows, flows ni heavyweight, real hardcore kwenye boom bap ama trap, mimi ni SMG, HRP, full magazine ndana MC ama KPG, steel kama DRE SLP. Eyo ni sanduku la panchi, nadondosha mawaki, nimedata na midundo na rhyme kama paki. Rapo sifate nyayo, nina speed ya mwendo kasi, nikitimba booth na kula mic kama nyasi, nimepanda bei yo na rhyme kasi taki, muziki nipe pesa nisha rhyme mpaka basi, watajua hawajui, wakijua hawajui aibu yao, wamekumbuka shuka asubuhi, you already know.
Wewe mwanangu, hii beat kama umelionea, fanya kuchange, twende kwenye beat lingine kwa sababu tumekuja hapa najua mabiti yapo mengi, nataka rap mpaka basi.
Au vipi?
Yeah.
Poa, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Beat ziko nyingi sana hapa mzee.
Yeah man, ready now.
Kuna hii hapa nyingine. Yeah. It's TOMMY TIGER in the building. Yeah. It's TOMMY TIGER in the building. The magazine kwenye map au vipi? You already know what it is. Yo. Bado mimi nafanya kwa bidii tunakaza. Hey, bado mimi na doom na kipaza, walidhani picha limeisha kumbe linaanza. Yo, bado mimi napita kama mwangaza kwa spidi, kwa mikogo mimi ni master kwenye judo, navunja vunja taya wanaotaka hizi battle, napita kama shadow, rombaya kapilato, mipesa pesa mingi mimi ni don kama Pablo, ile kimafia man, nginja nginja naogopeka na MC, mimi ni rapa chinja chinja, ile ki gentleman tumeumiza bonge la kolabo, ubora umepitiliza, okay na change flows, wanaotaka beef mimi nataka mona hii ni so, wanaotaka battle mimi na kanya show. Yo, naona leo wanatoka nduki kwenye vita ya mapanga, mkuli anatoa bunduki na washuti. Yeah.
That's enough for today, man. Let's go to the break fupi.
Go.
Yo, Mr. Tommy Tiger, sasa hivi nataka urap uflow yani without any beat, yani nataka utirike bila beat yoyote.
Akapela.
Yeah man.
Akapela au sio?
Yo yo yo.
Unaambiwa hivi, first time tu unajuana, Facebook light ni DM. Hi, nikajibu freshi. Hey cute, vipi habari za wapi? Wakati na cheki picha kajibu na kama saki kako freshi. Picha zimenichanganya bwana, mtoto white mrefu ana shape sana. Nikatuma text ili kukasifia, kakajibu hata when handsome boy unavutia. Nikaomba namba ili kukapigia, kakatuma faster, yani bila kukawia. Tukaanza kuchati WhatsApp, kakatuma picha. Babako sina ujanja cause kanatamanisha. Kakauliza unaishi wapi, unaishi gani mjini? Natoka Swazi, mimi ni rapper from the magazine. Nikaanza kukatania mixer kutema madini, kakasema haina noma, mimi ni wako, sikuamini. Tukapanga siku ili tuonane, Katimba geto mchana mida saa 8. Mtoto mkali dada mbwa Nicki Minaj akasome gula bia baby face off kiuno namba 8.
Yo man.
Nikamkaribisha ndani, kamuuliza unakunywa nini, hataki kinywaji wala msozo, nadhani anataka nini. Watu paka chumvini, game dakika 90, nikapiga kamba 4, mtoto kadata na mimi kaelewa mapigo kama zoea, anakuja geto kila baada ya siku 3 akiwa kamisi mchezo. Nikadumu naye miezi 6 bila vikwazo. Sasa kana mimba na keta mama kijacho, familia yake hawana noma kabisa, baba na mama yake homo kanikaribisha, wakanikabidhi nifunge naye pingu za maisha. Tulipendana sana, mambo yakawa sodakta. Ghafla nashituka kuna mtu ananigusa, kukupuka kitandani, kumbe nilikuwa naota.
Yo man, that's enough, that's enough, that's enough, man.
Namtafuta mchumba pande zote, sikumuona, kwanza box hadi shuka zote zimechafuka.
Yo, Tommy Tiger, he's just like a gun, ready to pull the trigger. Mr. Tommy Tiger, watu on social networks wanaweza wakakupata vipi?
Yeah. Instagram natumia Tommy Tiger, Tommy underscore Tiger.
Tommy underscore Tiger.
Facebook Tiger Hood TZ.
Tiger Hood.
Twitter Tommy Tiger.
Tommy Tiger.
YouTube Tommy Tiger.
Yo man.
Yeah.
Ya, unaweza ukaicheki show hii hapa online kupitia Yambazi TV. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako unaitwa Felix. Unaweza ukanifollow Instagram kupitia lion_tz. Thank you for your time. The end of this show is the beginning of new show, man. Stay tuned on Yambazi TV. You already know, baby. Holla.